Habari za muda huu viongozi na watazamaji ambao mnanifuatilia kwenye channel yangu ya Dagamba D Music. Mimi napenda kuzungumza kitu kimoja kwamba urithi ni utajiri na urithi ni ubosi kwa jina lingine. Kwa sababu nimesema hivyo, mimi nimesema hivyo kwa sababu kuna muda mzazi anaweza akakuhusia maneno fulani ambayo yatakujenga wewe kiuchumi, na kuna mzazi mwingine anaweza akakupa kitu pasipo kukupa maneno, ila akakupa kitu tu kama kukupa, kwa mfano anaweza akakupa mashamba au akakupa gari kwamba mwanangu, endesha gari au chukua hii pikipiki ufanye kazi, utafute tafute hela ya kula, au mwanangu, chukua hii hapa hela uweze kuitumia. Na mzazi mwingine anakusogeza karibu yake kwa maneno, anakwambia maneno ya kukujenga. Kwa hiyo ndicho kitu ambacho mimi nimejifunza kwamba husia au urithi ni utajiri. Sina mengi ya kuzungumza, asanteni sana. Na pia napenda kuzungumza kitu kingine kwamba mzazi anapokuambia kitu ukikipuzia ukafanya mambo yako, wallahi na kuapia, hata kama utafanikiwa utakuja kufanikiwa kwa njia ambayo sio sahihi, lakini kile kitu ambacho mzazi anakwambia, mwanangu fanya hiki, mwanangu nenda hivi, kwa kweli pale utabarikiwa. Hata mzazi atakapotoa mguu wake pale mbele yako, ataacha amekwambia, mwanangu ubarikiwe, Mungu akubariki, akutangulie kila sehemu ambayo wewe unakwenda. Ndiyo maana nimeongea, nimeona lina faida kubwa sana kwa wale ambao ni wenye uelewa, kwa watu wenye akili, watu wenye kuchunguza kwa kina, watu ambao wanachimbua maneno haya, maneno nayoyaongea hapa. Kwa hiyo na niwaambie tu kwamba mzazi akikwambia kitu kifanye, mzazi akikukatalia kitu kikatae, kwa sababu mimi nishawahi kuambiwa kwamba mwanangu, sipendi kukuona wewe ukiwa umelewa, yaani sitaki hata kusikia kwa mbali kwamba mwanao analewa. Fuatilia majibu yake utayapata. Kwa heri na bye bye.